Kati ya siasa na uandishi wa vitabu, kipi kimekunyanyua sana kwenye career yako?
Kuna kunyenyuka kwa aina mbili, kufahamika kwa maana ya kupata umaarufu ama kunyenyuka kwa maana ya kipato. Sasa inategemeana.
Huo umaarufu, kipato, vyote tu viwili.
Wengi wanamfahamu Yericko kupitia siasa. Vitabu mimi sijaanza, nimeanza 2016 hivi. Lakini huko nyuma Yericko watu wanamjua. Wanamjua kwa sababu Yericko ameanza kupambana na utawala wa Rais Kikwete huko nyuma. Mpaka Kikwete akiwa kijana anaingia anaitwa kijana mpaka amezeeka ameondoka. Akaingia hayati Magufuli, tumepambana naye mpaka naye akaja akatwaliwa. Tumeingia na mama tunapambana. Kwa hiyo vitabu ni sehemu vimesaidia, lakini kwa sehemu kubwa Yericko anafahamika zaidi kwenye siasa.
Kwenye siasa. Okay. Now we got it.
Ndio.
Lakini Mbantu labda alikuwa anataka kufahamu. Je, tukiingia kwenye ibada zako za mizimu ambayo umepost kwenye Instagram, uko very open about it. Unaweza kuongelea kuhusiana na ibada za mizimu?
Ibada ya mizimu ni ibada ya kawaida sana. Watu wengi wanaichukulia kama vile jambo baya. No, sio jambo, sio ushirikina.
Kama ushirikina hivi.
Kwenye mizimu tunatambua ushirikina upo na tunaufahamu kweli kweli na tunaujua nguvu zake, na sometimes ukijichanganya tunautumia ili tupambane na wewe. Lakini cha kwanza tunaamini kwamba ibada ya mizimu ni ibada inayohusu wafu, mababu waliofariki. Unaomba kwa ajili yao na unaabudu kupitia wao.
The Bantu, The Bantu.